Servant Caleb,
Amen.
because he had another spirit with him and hath followed me fully, him will I bring into the land wherein he went, and his seed shall possess it.
Amen. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake wataimiliki.
28.
28.
Say unto them, as truly as I lived, say the Lord, as I have spoken in my mine ear, so will I do to you.
Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
If you have followed the Lord with all your heart, kama umefuata Bwana na moyo wako wote, God will make sure
Kama umefuata Bwana kwa moyo wako wote, Mungu atahakikisha utaingia.
you will enter. If he does that to Caleb, even today he does it.
Kama alimfanyia Kalebu hivyo, hata hivyo atafanya hivyo hata leo.
And not only that, he said, even the seed of Caleb, they will enter.
Anasema hata uzao wa Kalebu ataingia.
Because he has followed me fully with all his heart.
Sababu amenifuata kwa moyo wake wote. Amen.
But anybody speak against evil, he will never enter.
Lakini yeyote aliyesema habari mbaya hataingia.
I am not the one giving people the Holy Ghost.
Si mimi napatia watu Roho Mtakatifu.
But the one which it goes out from this mouth, it is God follow it and back it is the truth.
Amen. Lakini neno hilo linalotoka kwa kinywa hiki ndilo linawafuata na kuthibitisha hiyo ni kweli. Amen.
Only don't pretend.
Wewe tu usijifanye.
When you just believe it, God one day, He will come and confirm it, and He will bless you.
Wewe amini. Mungu siku moja atakuja na kuthibitisha na akubariki.